Unakaa?
Jina naitwa Said Hamadi, nakaa Mzinge, Kinowe ya Juso, kijiji cha Mzingeni. Ya masuala ya maji ni kweli inategemea kama yanatibu, kwa sababu mimi ndio nilikuwa maji tunachukua na tunachukulia mtoto akakutumia. Baada ya kutumia kama mara tatu hivi, ushaona, badala ya mara tatu kutumia ile, kwa sababu anapotumia anakuwa na harisha, ushaona. Sasa kuna siku akaharisha, tukaona kitu kigumu tu, kwa sababu huwa mara nyingi huwa mimi namfanyia uchunguzi pale ambapo kwa akaharisha, ushaona eh? Baada ya kuona kitu kigumu kimetoka katika kwenda kuzoa pale, ikaanza ni mimi sasa pale nikatafuta kijiti nikachoma kile kitu kigumu pale, nikakichoma, nikaona kuna ugumu fulani. Baada ya kuchoma ule ugumu fulani pale, nikaweka pembeni, nikaondosha yale, nikatupa. Nilipokuja sasa nikatafuta kisumba na maji, nikaanza kusafisha pale sasa. Nikasafisha, naona bado ugumu upo, kwa sababu inaonyesha kile kitu kilichotoka kina muda mrefu mle tumboni. Ilikuwa kama kokwa wa bungo vile, ambao kwa imegandia nyama yake, kwa maana na kile kitu kilichomo mule kimegandia na mavi kama mifano ya kokwa wa bungo, kwa vile ilikuwa ni muda mrefu.
Na pengine sasa mtoto alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani?
Usumbufu wake ni tumbo, kwa sababu tumbo linakuwa linamjaa, linakuwa linavimba zaidi ya mjamzito. Hata kupumua vile inakuwa ni tabu time nyingine, na moyo inakuwa unampiga kwa kasi.
Na baada ya kutumia maji hali ikoje?
Hali ndio imeendelea vizuri kutokea hicho kitu, kwa sababu kile kitu nilichofanya uchunguzi nilipogundua ilitokea ni kokwa, na ile kokwa mimi nikaitafuta, yani sikujua kama ni kokwa ya mti gani au tunda gani. Nikaonyesha watu vile vile ufafanuzi haukutoka. Mimi ile kokwa nikaipasua, nikakuta kiini chake cha ndani ni tofauti na kokwa nyingine yote. Hata katika kuota kwake hakuotea pa pembeni, imeotea huku huku ncha.
Kwa jina naitwa Suleiman Abdullah Suleiman, ni mkazi wa kijiji hichi cha Kinowe, ni mzaliwa halisa hasa wa kijiji hichi cha Kinowe katika jimbo la Tumbe, wilaya ya Micheweni. Matokeo kama nilivyoyasikia na jamii ndiyo yaliyonihamasisha ili kuzungumza na watu wa habari ili kuja kuyapata maelezo rasmi kwa mhusika mwenyewe, yani ambaye kwa alitumia yale maji na akapata usaidi zaidi. Kwa maelezo rasmi, kwa kusema ukweli, na mimi naiasa jamii katika kuyatumia haya maji kwa imani, yasitumike kama ni sahihi, kama ni kigezo maalum, kama ni dawa, watumie kiimani tu, lakini lengo yake imani hiyo itamsababishia mtu kuwa kukubalika katika maombi yake au la. Wala asitumie mtu akasema hakufanikiwa akasema ile si tiba.
Katika mwendelezo wetu wa kuendelea kutoa elimu ya afya kwenye jamii kwa wilaya yetu ya Micheweni, hususan kulingana na haya maji yaliyogundulika ambayo yanaendelea kuponesha watu wanapoyatumia, tumefika Kinowe Juso kwa Bwana Saidi Hamadi, na yeye ametupa ushuhuda wake kama mlivyosikia wanajamii kwamba mtoto wake alikunywa maji yakamtibu. Lakini kwa upande wetu wa elimu ya afya bado tunalo jukumu kubwa la kuielimisha jamii kwamba tuendelee kuitumia hospitali na vituo vya afya kwa ajili ya kwenda kupata matibabu na ushauri wa kiafya kwenye jamii. Licha ya maji kwamba yanatibu, lakini upande wa afya hatujathibitisha kwamba maji yanaendelea kutibu. Tunachokiamini sisi ni kupata huduma za kitaalamu kupitia wataalamu wetu wa afya walioko vituo vya afya ama hospitali ya wilaya ya Micheweni.